Ndugu wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa Kimanyato Online TV, kanisa linafanya sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Hosea sura ya 11 aya ya kwanza, aya ya 3 hadi ya 4 na aya ya 8c hadi ya 9. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 8 hadi ya 12 na ile aya ya 14 hadi 19. Injili inatoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 19 aya ya 31 hadi 37. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo tunasherehekea sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, siku ya kutafakari na kuzingatia upendo mkuu na usio na kipimo wa Yesu Kristo kwa wanadamu. Masomo yetu ya leo yanatuongoza kwenye kutafakari jinsi upendo wa Mungu ulivyojidhihirisha katika maisha ya wanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Somo la kwanza tunapata dhima ya moyo wa baba kwa mwanawe. Katika somo la kwanza, Hosea sura ya 11 aya ya kwanza, ya 3 hadi ya 4 na ya 8c hadi ya 9, Mungu anaelezea upendo wake kwa Israeli kwa lugha ya kipekee. Anasema, wakati Israeli alipokuwa mtoto nilimpenda. Hosea sura ya 11 aya ya kwanza. Hapa tunaona mfano wa mzazi anayemlea mwanawe kwa upendo na uvumilivu, kama vile mzazi anayemfundisha mtoto wake kutembea. Anamuongoza kwa upole na huruma, akimshika mikono na kumwonyesha njia. Kuna kijana mmoja mdogo aliyekuwa na ndoto ya kuwa nahodha wa meli kubwa. Baba yake, nahodha mstaafu, alimlea kwa upendo na kumfundisha kila kitu alichojua kuhusu bahari. Siku moja wakiwa baharini, upepo mkali uliipiga meli ikawa katika hatari kubwa ya kuzama. Baba yake alimwonyesha jinsi ya kuidhibiti meli na kuiongoza salama hadi bandarini. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu alivyo kwetu Baba na mlezi, na kwa upendo wa kudumu amewatunza watoto wake siku zote, akiwapelekea usalama na kuwafikisha katika bandari salama walipokuwa wanapitia dhoruba mbalimbali za maisha. Katika somo la pili, kadiri ya waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 8 hadi ya 12 na ile aya ya 14 hadi 19, tunaona dhima ya utajiri wa Kristo. Mtume Paulo anaelezea jinsi alivyokuwa na bahati ya kutangaza utumishi usiopimika wa Kristo. Waefeso sura ya 3 aya ya 8. Paulo anaeleza jinsi alivyopiga magoti na kumwomba Mungu ili kila mtu aweze kufahamu upendo wa Kristo unaozidi maarifa yote na kujazwa na ukamilifu wa Mungu. Kuna msichana mdogo aliyependa sana kupanda milima. Alitamani kufika kileleni katika milima mirefu, na zaidi sana katika nchi yake kuna mlima mmoja ulikuwa mrefu sana na alitamani kukwea hadi kileleni. Siku moja alikutana na mpandaji wa milima mzee ambaye alimfundisha jinsi ya kupanda milima kwa ujasiri na uvumilivu. Alipofika kileleni, aliona uzuri wa nchi yake kwa macho mapya na kuelewa kwa kina upendo wa Mungu katika uumbaji. Hivyo ndivyo upendo wa Kristo unavyotuwezesha kuona uzuri wa maisha kwa mtazamo mpya. Injili kadiri ya Yohane sura ya 19 aya 31 hadi 37, tunaona dhana ya upendo wa msalaba. Katika Injili ya leo tunaona dhihirisho kuu la upendo wa Yesu Kristo alipokuwa msalabani. Askari alimchoma mkuki ubavuni mwake na papo hapo ikatoka damu na maji.
Hii ni ishara ya sadaka yake kamili na upendo wake usio na kipimo kwa wanadamu. Kuna mwanamke mmoja alijitoa sana kwa huduma ya jamii ya maskini. Alijitolea maisha yake yote kusaidia watoto mayatima na wakimbizi. Siku moja alipoulizwa kwa nini alifanya hivyo, alijibu, upendo wa Kristo unanisukuma. Aliamini kwamba kupitia mateso yake mwenyewe na kujitolea kwake, alidhihirisha upendo wa Kristo kwa wale walio na mahitaji. Vivyo hivyo, ndugu zangu wapendwa, upendo wa moyo mtakatifu wa Yesu ndivyo ulivyo na unatuletea uzima na matumaini kwa wote wanaoteseka. Tukawe vyombo vya kueneza fadhila ya moyo mtakatifu wa Yesu ambao ni upendo na huruma. Ndugu wapendwa, kwa kuhitimisha niseme tu, moyo mtakatifu wa Yesu ni chanzo cha huruma, upendo na neema kwa wanadamu. Kama wazazi wanavyowapenda watoto wao, kama walimu wanavyowafundisha wanafunzi wao, na kama watoaji wa huduma wanavyowajali wenye mahitaji na maskini, ndivyo Yesu alivyotupenda sisi. Tukiwa na moyo wa shukrani, tuuige upendo huo kwa kuwahudumia wengine kwa moyo safi na upendo wa kweli. Mungu awabariki nyote na aendelee kuwajaza na upendo na huruma yake ya moyo mtakatifu wa Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Moyo mtukufu, moyo wake Yesu, moyo mtakatifu, moyo wa huruma, moyo wa mapendo, moyo wa rehema, utujalie mapendo yako Bwana, utujalie mapendo yako Bwana.